Yapo mambo mengi tusiyoyajua, anayeweza kutufundisha ni Mungu. Na naomba niende polepole nitakachokisema hapa. Narudia tena, yapo mambo mengi magumu tusiyoyajua, makubwa tusiyoyajua, lakini Mungu yupo tayari kutufundisha. Yupo Mungu tayari kutufundisha hata katika jambo lolote. Mtu mmoja alisema hivi, ukiona kuna jaribu limekukuta wewe kama wewe, jamii kama jamii kubwa, taifa kama taifa. Bahati mbaya na taifa letu tumeingia kwenye utelezi. Tumeingia kwenye utelezi. Sasa yule mtu akasema hivi, ikiwa kuna jambo lolote kubwa ambalo utakutana nalo katika maisha yako, kuna mambo matatu. Jambo la kwanza ni binadamu wenyewe wamesababisha. Mbili, shetani kasababisha. Tatu, Mungu karuhusu. Narudia tena, ni watu wenyewe, shetani ama Mungu mwenyewe. Niombe kanisa, niombe kanisa, rudini Yeremia 33 mstari wa 3. Naomba kanisa, rudini Yeremia 33 mstari wa 3. Duniani kunaweza kuwa na habari nyingi mno, kunaweza kuwa na maelezo mengi mno, kunaweza kuwa na maoni mengi mno katika hali yoyote ambayo tumekutana nayo. Mwenye maelezo ya kweli ni Yeremia 33 mstari wa 3. Mwenye maelezo ya kweli Yeremia 33 mstari wa 3. Maana usipokuwa makini mtu wa Mungu, usipokuwa makini mtu wa Mungu, mnaweza mkapeleka mashambulizi mahali fulani sio kwenyewe. Mnaweza mkapeleka mishale mahali fulani sio kwenyewe. Itoshe tu kwamba Yeremia 33 mstari wa 3 atatuambia ikiwa ni wanadamu, kwamba ni watawala ama ni watawaliwa, wamesababisha yaliyotokea, watambue kwamba Mungu hapendi yaliyotokea. Narudia tena, kwamba ni watawala ama ni watawaliwa wamesababisha, wamehusika kusababisha gharama iliyotokea. Achana gharama nyingine, lakini gharama kubwa kuondosha uhai wa watu ni gharama kubwa ambayo Mungu hapendi hata mara moja, hapendi hata mara moja. Lakini kama ni watawala ama ni watawaliwa, Mungu hapendi jambo hili. Yeremia atakwambia ikiwa ni shetani, ikiwa ni shetani, mtu wa Mungu ulikuwa wapi? Achana kuangalia wapi, jiangalie mwenyewe, ulikaa wapi kwa nafasi yako mpaka shetani amefika alipofikisha. Kama ni binadamu, ni wakati wa kujitafakari kwamba hivi katika ubinadamu wangu, katika matamanio yangu, katika nia yangu, kama mtawala ama mtawaliwa, nimelifikisha taifa mahali hapa. Jambo hili linamkera Mungu, linamuumiza Mungu. Damu huwa inalia, damu inalia. Kama ililia ya mtu mmoja tu Kaini, Habili, kama ya mtu mmoja ilipaza sauti mpaka Mungu akasema aliyoyasema. Sembuse katika uwingi, katika uwingi, katika uwingi. Mungu tusaidie sana kwa ardhi ya Tanzania. Kama kuna kipindi cha kuomba kwa gharama kubwa hii, kuomba rehema, kuomba toba, kuomba neema ya Mungu kwamba Mungu tusaidie katika mazingira haya tuliyofika hapa. Ni binadamu wenzetu kwa matamanio yao, nasema kwamba ni watawala ama ni watawaliwa, lakini kama ni wanadamu Mungu apende. Binadamu anaweza kuwa na mikakati na mipango ya kila aina kwamba hebu tufanye hivi tu, ni mambo mazuri kabisa, lakini nataka nikwambie kama ni vita kiroho, mtapanga vitapangika. Na shetani atasema nyinyi watu wa Mungu kaeni mnaangalia mipango na mipango na mipango na mipango. Nasema mipango ni kitu kizuri, lakini mipango bila nguvu za kimungu, ikiwa sababu ni hii ya pili, hatutoboi. Hatutoboi. Atakayetusaidia tuvuke hapo ni Mungu kupitia maombi na magoti yako. Atakayetusaidia kuvuka hapo, Acha mengine yote yaendelee. Ni mipango mizuri tu. Ni mizuri tu, ngoja mipango iendelee. Ni mizuri tu, lakini kwa watu wa rohoni, piga piga ua. Mipango ya kweli, anza na toba. Anza na toba. Anza na toba. Na hiyo ni jukumu la kila mmoja aliyopo mahali hapa. Na wengine tunakotoka, tuingie kwa gharama kubwa zaidi kuliombea taifa la Tanzania. Jambo la msingi. Lakini la tatu, Mungu anaweza kuruhusu. Haipingiki. Nimekwambia sababu kwa tatu. Moja, wewe mwenyewe kwa uzembe wako, kwa uchu wako, kwa tamaa zako. Mbili, shetani akaamua shetani kuvuruga tu. Kaingiza kaleta hiyo, yaleta basi hivyo, na bahati mbaya akafurahi kuona watu baada ya kumwomba Mungu wamtafute Mungu kwa gharama yoyote, kwa kutegemea Yeremia 33:3, watu wamekaza kutafuta vyanzo vingine vya kidunia. Shetani atasema safi, kazaneni huko, kazaneni huko, kazaneni huko, halafu shetani nawapiga huko, nawapiga huko, nawapiga. Kila mmoja anabaki anashangaa, tumefikaje hapa? Tumefika. Kwa nini? Maaskari mlilala. Maaskari wa Mji Mwema mlilala. Maaskari wa Magegere mlilala. Mimi nikisema maaskari simaanishi ndugu zangu wanaosaidia barabarani. Na maanisha ninyi ni maaskari wa Yesu. Ninyi ni maaskari wa Yesu. Mlilala. Lakini ikiwa ni Mungu aliyeruhusu, Mungu hawezi kuruhusu jambo asiwe na maana. Hiyo kumbuka, Mungu hawezi kuruhusu jambo asiwe na maana. Lolote lile akisharuhusu, anataka kutujenga, anataka kutulinda, anataka kutufundisha, anataka kututayarisha, anataka kutusafisha, anataka kututia nguvu na mambo mengine mengi. Kazi yetu ni kusema, Bwana tufundishe, kwa nini umeyaruhusu haya? Waliimba wale watu, kwa nini umeyaruhusu haya? Kwa nini? Maana tumekusihi sana Mungu, tuambie. Je, shida ni ya wanadamu? Shida ni ya watu? Haya yanayotokea, shida ni watu? Tumekuuliza, shida ni watu? Ni watawala ama ni watawaliwa? Mungu umesema hapana, hii si shida ya watu, si shida ya watawala, sio shida ya watawaliwa. Tumekuuliza Mungu, hapa pana mkono wa Ibilisi? Umesema hapana, hapa sio Ibilisi, mnamsingizia tu. Kwa nini? Mimi Mungu, maana yake nini? Kwa nini Mungu ameyaruhusu haya? Kwa nini Mungu ameyaruhusu haya? Ukishajua kwa nini Mungu ameyaruhusu haya, unapata nafasi ya kujipanga upya. Wenzetu walienda uhamishoni kwa kuwa walijichanganya, akawapeleka utumwani, lakini kwa neema yake Mungu aliwarudisha tena. Nina uhakika Mungu ataturudisha tena. Mungu ataturudisha tena kabisa. Mungu ataturudisha tena. Mungu ataturudisha tena. Na hili la mwisho sikupanga kulisema, limekuja tu. Mungu anisaidie sana. Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Oh, jina lako ni tamu sana, ila ona kuota wewe, ni ambapo ni heri mama we. Tanzania, Tanzania. Mungu wetu Baba Mtakatifu, tunakushukuru kwa ajili ya wakati mzuri huu. Sante kwamba ulishuka kuzungumza nasi. Sante kwamba Roho Mtakatifu hukutuacha tubaki peke yetu. Umetutembeza kwa maisha yetu ya kila siku, ya mtu mmoja mmoja katika maisha yake, katika familia yake, katika jamii inayomzunguka. Lakini kipekee umeshuka kutusemesha kwa habari ya taifa letu, taifa zuri la Tanzania. Mungu tunakushukuru kwa upendo wako. Sante ulitujalia neema, ulituita tukatuweka katika ardhi ya Tanzania. Baba, tunaomba toba kwa ajili ya mambo mengi maovu, kwa ajili ya yote yaliyotendeka. Tunaomba Mungu tusaidie, Mungu tusamehe, Mungu tusamehe, Mungu tusamehe kwa damu ya mwana wako mpendwa Yesu Kristo, kwa damu ya mwana wako Yesu Kristo. Hakuna gharama nyingine iwezayo kubeba, hakuna jambo jingine naweza kufuta gharama hii. Kila aina ya maozo, kila aina ya mapoza, kila aina ya mambo mabaya, kila hatuwezi kutoka, hatuwezi kutoka, hatuwezi kutoka, hatuwezi kutoka. Mungu, ninaomba sana utusaidie wa Tanzania, viongozi wetu wenye hekima na busara, wenye mamlaka, wenye ujuzi mbalimbali. Baba, ukawatumie kama vyombo vyako, vitupe mwelekeo, vitupe Namna kutoka, vitupe unyenyekevu, vitupe utii, tuisikie sauti yako Baba wa mbinguni. Ninakushukuru Bwana hata kwa ajili ya wakati huu. Sante kwa ajili ya kila moja. Sante Bwana, ipo neema inayokuja, ipo nuru katikati ya giza. Nuru hiyo Bwana uiangaze tena Tanzania, nchi nzuri yenye milima na mabonde na vijito na kila ardhi yenye rutuba na madini. Mungu tunaomba utusaidie mno, maadui wasije wakaingilia, maadui wasije wakainyakua. Baba Mtakatifu, ninakuomba mno neema yako Bwana, tunaomba utusaidie, utufunike kwa damu yako Baba. Tunakushukuru kwa ajili ya kanisa lako. Tupe mzigo, tupe neema, tupe kibali cha kuomba na kukusihi na kukusihi na kukusihi. Usimame Mtakatifu. Tunaomba toba kwa ajili ya damu zilizomwagika Tanzania, damu zilizomwagika Tanzania. Tunaomba rehema Bwana, tunaomba rehema Bwana, tunaomba rehema Bwana, kwamba watu wamesababisha ama si watu. Baba, tunaomba rehema. Tumekosa wote, tumeshindwa wote, tumeharibu wote. Tusaidie, tusaidie Mtakatifu, tusaidie Mtakatifu, tusaidie Mtakatifu mwana wa Mungu, tusaidie Mtakatifu mwana wa Mungu, tusaidie mno, tunakuomba Mtakatifu, tusaidie tena, tusaidie Bwana, saidia Bwana, saidia kutibu majeraha na makovu, saidia kutibu majeraha na makovu ya mioyoni, tusaidie mno Mtakatifu. Baba, hatuna mahali pengine zaidi ya kuomba rehema yako. Ninakushukuru Mtakatifu, ninakushukuru mno, ninakushukuru malaika ahudumiaye. Asante malaika ahudumiaye Bwana, tuhudumie mno, tuhudumie tena, hudumia waliopo majumbani huko, waliopoteza matumaini, wenye hofu na mashaka, wasiojua kesho au kesho kutwa kuna nini. Wewe Mungu ujuaye, tunakuomba mno, tembelea kila mmoja,